Usije pale ukachelewa ukazuiwa kuingia ikawa tatizo. So don't be late. You can be at the gate. If you are late, they'll stop you. Second thing, dress code. The color will be off. If you're my friend, you cannot get me. Please don't be late. Dress code is very important. Let's come and connect.
Well, my beautiful people, today is today. Leo bwana kitawaka. Hello everyone, welcome back to my channel. If you're new to this channel, make sure una subscribe, like and comment. And guys, without wasting time, let's get right into the video. Well guys, mastaa mbalimbali washaanza preparation zao. Sio washaanza, wako kwenye ku prepare themselves kwa sababu ile siku yetu pendwa ni leo na itaanza mida ya saa 10. So everyone needs to get ready early. There's makeup, there's final fitting, there's hair, and most of all kuna mambo ya kupiga picha. Kwa hiyo watu lazima wa get ready mapema. Hapa kuna baadhi ya mastaa, huyo Luludiva mnamwona hapo, alikuwa anafanyiwa delivery ya dress yake for the JP. Pia kuna Nandy, Nandy kaamka alfajiri for this preparation, and also amecomment kwamba ana feel sick, so to wish tu awe okay for tonight, awe okay.
K
And there's a message here from Juma Jux kuhusu watu wazingatie dress code, wazingatie muda. If you're late, uta stay on the gate. If you're late, utakuwa outside. So make sure everyone ana get there on time. And about the dress code, kila mtu azingatie dress code. Dress code is black and gold kama sikosei. Tutamsikia hapo, nitawekeni hiyo video ya Juma Jux mumsikie nini ana remind watu about today. Today is today. And also ukienda na kala nyingine rather than hiyo ambayo iliwekwa hapo dress code yao, basi hautaingia.
A
Sijui uende zako na pink, sijui uende na orange. Nope, you won't. Yani hautaingia ndani, you won't enter.
Na
Kashatoa warning asitafutwe, asipigiwe simu kwa sababu kila kitu kiko kwenye order kama kilivyopangwa. Lazima holi lipendeze. Ukiambiwa dress code kama ni black, basi you make sure you wear black. So unaenda na kala yako pale, unaharibu each and everything kwa sababu kala ikishakuwa nyingine inakuwa haileti maana na tu unavurugia watu shughuli yao.
N
Well guys, listen to Juma Jux hapa akiremind watu wa get ready mapema, wahudhurie mapema and everything.
Yo, mambo vipi? Happy JP 2025. The day is here today. I'm so happy, I'm so excited. I believe everybody's ready. I'm saying that because, by the way, I received more than 150 foreigners there in Tanzania because of JP 2025. Today is going down. But all in all, please, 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 I made this video to tell you, don't be late. Go your card. If you're invited, don't be late. All the instruction on the card. Usichelewe kabisa. Usije pale ukachelewa ukazuiwa kuingia ikawa tatizo. So don't be late. The gate, if you are late, they'll stop you. Second thing, dress code. The color is black and gold. Don't come there with pink, please. My phone will be off. If you're my friend, you cannot get me. So utanilaumu, but please don't be late. Dress code is very important. Let's come and connect. Let's come and enjoy and celebrate. Cheese, African boy.
Well, my people, mmemsikia bwana harusi, the groom just said that. Kwa hiyo everyone azingatie dress code, time and everything. Okay, move on. Hapa tuko na Nandy. Hii bwana video ni ya alfajiri. Nandy akaamka akiwa ana get ready. Alikuwa anatuonesha katua hapo kidogo ambapo atafanyiwa mambo, si mnajua tena, the hair, the makeup, dress nini and everything, ma photoshoots. Yeah, na huko mbele mtaona comment aloweka kwamba I feel good. Yeah, akaandika hapo feeling sick. Sasa itakuwaje Nandy if you feel sick, my dear? Okay guys, this is Uncle T. Guys, Uncle T anakosaje kwa mfano? Anaanzaje kukosa mtoto wa kishua huyu? Lazima na yeye awepo. Alikuwa si mnamwona hapa mambo ya kuget ready nini, na iko same place kule ambapo yuko Nandy. And this is our beautiful bride Priscilla.
She just posted this beautiful video of these flowers, akituambia good morning, we should get ready for this wedding. Haya, haya, guess what guys, this is MC Garabi, Garabi, Garabi. Yeye ndio MC wetu wa taifa. Kwa hiyo hapa Fatma alikuwa ameenda kwa MC Garabi kuhakikisha mambo yote yako sawa. Shughuli pambe, shughuli tunayo na tunatamba nayo. Well guys, mimi nataka niwekeni muwasikie hapo Fatma na MC Garabi walikuwa wanaongea nini, wanapiga umbea gani, ila harusi tunayo na tunatamba nayo na watu wako lele lele. Well guys, enjoy.
Big kubwa. Look who is here. Ah, sister the groom. Tunayo hatuna. Eh?
My friend.
My friend. Hatari. You good, mommy? Yeah. JP 2025. JP 2025 In 255.
Together tunawakilisha.
Umeona hivyo kayo? JP 2025 in 255.
Yes, ndio.
Tunatamba nayo.
Eh. Gotta be one and only.
Ndio. Wewe unaweka.
Well guys, this is Posh Queen akiwa ana get ready, makeup imepakwa toka jana usiku. I think alikuwa na make just fun tu. Lakini mnamuona hapa kashaandika JP 2025 mapema makeup leo. Yani kashaji yuko ready.
Yani
wako lele lele, si mnaona wenyewe. Kitu pambe, kitu minanaali. And guys, the good thing tushajua dress code ni black and gold. Kwa hiyo tu expect watu wapendeze kwenye hii wedding. Leo bwana, mji hautatosha leo hii, maana maandalizi moto. And this is just few that I got celebrities that wanna get ready. Hawa ni just few nimewapata, and I'm sure wengine wanafanya mambo yao kimya kimya, hiyo watu surprise tu baadaye na outfit zao. Well, I'm so excited to see the celebrities watakavyokiwasha, watakavyopendeza. And I'm still worried about Nandy, itakuwaje? Anasema ana feel sick, ata attend au ndo hivyo tena, lakini yeye ndio matron, sasa itakuwaje? As I said before, we should pray for her, awe okay, ili tumuone kwenye hii wedding. And a reminder hapo, kama Jux mlivyomsikia, kama mtu hajavaa dress code hajaizingatia, basi huyo ni bye bye, atatulia zake mlangoni, na akichelewa pia atatulia mlangoni, yeye asipigiwe simu, asitafutwe. Na kwanza utamtafutia wapi wakati atakuwa na get ready? So guys, we should wait and see the wonders, the history ambayo itakuwa made hapo kwenye JP 2025 itakuwa history. Maana Jux ameshasema itakuwa like a movie, so we need to wait and see that movie. I can't wait to see Priscilla. What will the bride wear? Which color? Maybe white. Reception inakuwa white most of the time. And guys, obviously hata wear just one outfit, zitakuwa different outfits. I don't know how many. We should wait and see and witness. Well, my beautiful people, drop your comment down there about this video, about how excited you are for the JP 2025. The day is final here. Please make sure to subscribe, like, and comment. Bye.